Wapiganaji wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar wametakiwa kujiendeleza kielimu ili kuwa bora katika kazi zao za kila siku. Amesema hayo Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanali Khamis Bakari Khamisi, wakati akifunga mafunzo ya urekebishaji mkupuo wa tatu Intake 01 Special iliyofanyika katika viwanja vya Chuo cha Mafunzo Kilimani. Amesema ipo haja kwa maafisa na wapiganaji kutumia fursa zinazojitokeza hasa katika elimu kwa lengo la kuwa bora katika kazi zao za kila siku ili kuwa na uzalendo kwa taifa lao.
Chuo cha mafunzo kilikuwepo tangu enzi za ukoloni, kinabadilika badilika majina tu, lakini ni kile kile, tabia, yani muundo, yani makusudio ni yale yale, kuwaweka watu kwenye vizuizi ambao wamekosea sheria. Kwa hiyo tuko tangu ukoloni tunaendelea nalo, tunaendelea. Kwa hiyo mapinduzi ya nchi hii yanatokea, chuo cha mafunzo tayari kipo. Vikosi vingine vyote vimekuja baada ya mapinduzi. Sijui historia kama mnafahamu au hamjui, lakini iko hivyo. Sasa sisi ndio wakongwe, tumezaliwa mwanzo, lakini mpaka leo tunashindwa kusimama wenyewe, hata kujifunza udereva, hata kujifunza mawasiliano. Kwa kweli tufike mahala tujitathmini. Ipo bado tuna haja ya kwenda kwenye vikosi vingine kufundishwa hata mawasiliano? Bahati mbaya tunakwenda kwenye vikosi ambavyo utendaji wetu haufanani. Mawasiliano yanakwenda kulingana na nature ya kazi ya kikosi. Sasa unapokwenda kufundishwa mawasiliano, labda let's say na mtu wa fire, si mbaya, lakini itafika mahala mtatofautiana kwenye lugha. Yeye atazungumza lugha za uokozi, wewe unazungumza lugha ya urekebishaji. Mtajikuta mnazungumza vitu ambavyo havilingani. Kwa hiyo ili tuende sawa katika taaluma yetu, lazima tujitegemee takriban kwa kila kozi. Tuache huu utegemezi wa kwenda kufundishwa watu wetu kwenye vikosi vingine.
Akisoma risala katika mahafali hayo, mkuu wa mafunzo na taaluma ASP Bakia Abdallah Khamis amesema ni vyema kwa serikali kutoa nafasi kwa idara husika kuchagua vijana wenye sifa ili waweze kutumikia idara husika kwa weledi zaidi.
Tunashauri serikali kuwa kozi yetu ya chuo cha mafunzo isifanyike mchanganyiko, kwani sisi kazi yetu kuu ni ulinzi wa watu na urekebishaji tabia, jambo ambalo masomo yake yanaanza ukiwa chuoni mara tu unapoingia mafunzo ya awali. Katika kuajiri, serikali itupe fursa ya kuchagua vijana wenye sifa zinazolingana na kazi yetu ya chuo cha mafunzo ili tuweze kuwafanyia uchunguzi, kwani kazi yetu ni kurekebisha wahalifu waliokosea jamii na serikali kiujumla. Wanafunzi hao waliopo mbele yako, afande mgeni rasmi, kwa ujumla wamefanya vyema mitihani yao ya nadharia na yale ya vitendo.
Wakitoa neno la shukurani kwa kamishna wa chuo cha mafunzo, wahitimu hao wamesema wapo tayari kuyatekeleza yale yote walioelekezwa katika mafunzo hayo na kumpongeza kamishna huyo kwa kuridhia kuyafunga mafunzo hayo.
Mafunzo yetu yamekuwa ni mafunzo ya muda mfupi sana ambayo ni kwa muda tu wa miezi miwili, na mafunzo hayo tumefanyia hapa hapa makao makuu Kiinua Miguu. Lakini tunashukuru kwenye muda mchache ambao tumekuwepo hapa tumepata kujifunza mambo mengi sana, mengi ambayo yanahusu utendaji kazi zaidi katika chuo cha mafunzo. Na zote ni juhudi za walimu wetu ambao wamekuwa nasi pamoja kipindi chote tangu tumeanza mpaka kumaliza leo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana Afande Kamishna kwa kutupa nafasi hii ya upendeleo ya kufanya mafunzo kwanza hapa makao makuu, pia ni kwa muda mchache, lakini tunashukuru mbali na uhaba wa muda, lakini tumepata kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunaahidi kufanya kazi vizuri na tutakuwa maaskari bora zaidi, hivyo jeshi litegemee mambo mazuri kutoka kwetu.
Ni wapiganaji wapya wa chuo cha mafunzo ambao leo hii wamemaliza mafunzo yao rasmi kutoka hapa viwanja vya chuo cha mafunzo. Mimi Yasir Amir Ramadhan, Mafunzo Online TV.